Too bad for the game. Welcome to Bona Story on the MRC. Ni David Mswahili, ukiniita mwanasheria inakuwa VAD zaidi. Waga tunajuzanaga mengi sana hapa hapa ndani ya Bona Story ambayo inakuwa ina trend kwenye mitandao ya kijamii na kitaani pia. Sasa tunafahamu kwamba Juma Jux alikuwa anatoka kimahusiano na mwanadada Vanessa Mdee, lakini mwisho wa siku tukaona penzi lao limeweza ku break up na wao wenyewe hawakuweka wazi kwa nini au ni kitu gani ambacho kimewafanya mpaka wao wameweza kuachana na vitu kama hizo, na tukaona Vanessa Mdee akahamishia mapenzi yake kwa Mnigeria ambaye anafahamika kwa jina la Rotimi, na penzi linaendelea kutaradadi mpaka hivi leo, kwa sababu anaonekana kwa namna moja ama nyingine anaenjoy kwenye penzi hilo. Sasa baada ya hivyo naye tukamwona Juma akaegemea kwenye penzi mmoja la mtoto fulani hivi wa Kikorea. Ai bwana, unaelewa eh? Mtoto fulani alikuwa mzuri, lakini hakuweza naye kudumu naye kwa muda mrefu, mwisho wa siku akaachana. Juma akawa yuko kimya kwa muda mrefu, hakuweza kuposti mwanamke yoyote kwenye page yake, wala hatukuwahi kuona akitrend na mwanamke yoyote. Sasa bwana, leo kwenye pitapita zangu Mswahili kwenye Instagram huko nikakuta Juma ameweza kuweka posti kwenye Insta story yake bwana, huko kwenye account yake ya Instagram, ikimuonyesha yuko na bidada fulani, mtoto mkali mweupe, na kama wamefunga ndoa kwa namna moja ama nyingine, lakini Juma bado hajathibitisha kwamba ni kweli ndoa ama ni video ya nyimbo na vitu kama hizo, kwa sababu siku hizi mambo haya yamekuwa mengi. Tuliona hata kwa Kala Jeremiah lilitokea hili swala, watu wakajua Kala ameoa, lakini mwisho wa siku kumbe ilikuwa ni video ya nyimbo. Kwa hiyo hicho ndo kinachoendelea huko kwenye mitandao ya Instagram kwamba Juma Jux inasemekana kwamba amefunga ndoa, na kama unavyoziona hizo video clip zinamuonesha kabisa, kama hapo inamuonesha kabisa ameshikwa mkono akifungishwa hiyo ndoa. Sasa tusubirie kaka ataweza kufunguka, ni kweli amefunga ndoa au ni video? Ngoja tusubirie, ila drop your comment kwa hiki ambacho kinachoendelea. Unalipi la kunijuza mimi Mswahili? Usisahau kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi. On the MRC nilikuwa Vida Mswazi. Usiache kushare, kucomment na kulike pia. Aye.